Na yule babu yako, niko kinyume na adui zako. Achia mkono wake mwenye nywele nyeupe, achia mkono wake.
Hamna, hamna, ni mali, ni mali, ni mali, acha ni mali, ni mali, ni mali, niache, niache, amechukua hela zetu.
Ni mali hiyo. Ni mali, mkono wa mtu ndio mnatumia mkono wake kufanyia biashara zenu.
Acha, huu ni ufunguo, ni ufunguo wetu wa mali, acha, acha, chukua vingine tu.
Ni mali naivunjia nira sasa, wakatiwa mafuta, kila nira ivunjike.
Ni mali, ni mali, hakuna, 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 hata hakuna, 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 hakuna. Unatafuta vita, unatafuta vita wewe, acha, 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 acha,
Sasa unaniletea meza wewe mzee, tafuta vita. Mimi ndo napendaga vita,
acha, bora chukua vingine huko.
mimi ndo mtu wa vita. Sasa anakutumia upepo. Rudisha mkono, rudisha mkono, rudisha mkono, rudisha mkono, rudisha mkono, rudisha mkono. Hii ndo naona sasa unaweza ukawa unafanya mambo hayaendi, kumbe kuna kitu kilishafanyika. Nimeshasema, nimeshamaliza. Kwa hiyo ni ufunguo huo mkono,
Yaani ni ufunguo mkubwa, ila kama tukupe shilingi ngapi uache, maana ni mabilioni haya, mabilioni.
ni mamilioni. Sasa wa haya wanaotumia mkono wa huyu mtoto,
Hakuna, hakuna.
na huo mkono ni hela.
Unajua natoa shilingi ngapi kupitia mkono?
Ulitoa shilingi ngapi kupata huo mkono?
Yaani hela kubwa mno, uone anachata hapo, uone yaani nyingi nyingi.
Hela nyingi
Acha masiara bwana wewe, acha masiara, acha masiara,
ndio ukaupata. Niache masiara.
acha masiara.
Ni vita. Sema kwa jina la Yesu, kila mmoja, kila kilichoibiwa kwangu, kinachotumiwa na mtu mwingine kirudi. Ndio naona mtu anafanya biashara haziendi, anarudisha, narudisha kwa mume wake, narudisha, narudisha. Mnanipiga mkwara, mimi mzoefu wa haya mambo, natafuta vita. Taarifa mimi ninazo. Hii taarifa ninazo. Kwa hiyo ninamalizia tu hapa. Mkiona mnanyeshewa hapo msitoke. Mpaka mweke vioo. Anaingia pale nyumbani, lakini lengo lake ilikuwa ni fedha. Nikasema shetani, hapo unachezea sehemu nyingine, watoto wangu lazima uachie hela zao. Ukiona unanyeshewa unatoka hapo muende, usikaepo huo mkono leo. Eh? Wangapi unasema tunarejesha mikono yetu, tunarudisha mikono yetu inayotumiwa na wengine.